Anasema tu kwa lugha ya jumla. Uzuri mimi nimenukuu hivyo vitabu. Sasa yeye alianza kwa kuelezea kitabu kile cha Mwanzo, kama ulivyosema alisoma Mwanzo.
Ndio. Tunaanza kwanza, Adam alikuwa na mke mwingine tofauti na Eva, ambayo huyo mke ndo Lilith, akazaa naye watoto 200.
Si kweli habari hizi. Hizi ni hadithi za kubuni tu ambazo ziko nje na Biblia.
Sawa.
Na hizo ambazo tunakwenda kuziangalia na wao wanaeleza ni hadithi za kubuni tu. Na utakuja kuona tukianza kunukuu kile kitabu ndio utagundua ni hadithi za kubuni.
Sawa. Sawa.
Maana aliyeziandika hizo hadithi ungebana maswali mahakamani angeshindwa kutetea kwamba hii uhalisia wake ukoje, angeshindwa kutetea. Tutaona baadaye, nitanukuu hapa.
Sawa.
Kwa hiyo si kweli kwamba mke wa kwanza alikuwa Lilith. Maana mwenyewe alisema hivi kwamba mke wa kwanza alikuwa Lilith na baadaye Lilith waliachana na Adam kwa sababu Lilith alikataa kumtii Adam, na alikuwa anamwambia mimi siwezi kuheshimu, tuheshimiane, mimi siwezi kuwa chini yako kwa sababu wote tumeumbwa siku moja, wote tumeumbwa na material sawa na udongo, wote tuko sawa, ni 50 kwa 50.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuheshimu. Akasema kile kitendo kile kikamuuzi Adamu, baadaye akaamua Mungu kumfukuza. Kwa baadaye akaamua kwa pepo, si kuzaa majini, si majitu na nini na nini, vitu ambavyo ni ngano za kubuni, hazina ushahidi wowote. Na vitabu vilivyosema vya Talmud kwa mfano, Talmud nazo ni ngano za Wayahudi ambazo walikuwa wanajaribu kuelezea kwamba marabi wao walikuwa wanafundisha hivi, wanasimulia hivi, na wananukuu vitu ambavyo wanasema wanadai marabi wao walikuwa wanafundisha kwa Talmud.
Okay.
Si vitu vya kimungu hata kidogo. Hata kwenye Biblia, kwenye kitabu cha kwenye Biblia ya Kiyahudi inaitwa Tanaki, havipo hivyo vitu.
Okay.
Hivi ni nje kabisa na Tanaki ya Kiyahudi, havimo kabisa.
Okay.
Sasa akasema, na kama ulivyosema, akaanza kujenga hoja kwenye kitabu cha Mwanzo kwamba nachokisema kuna wanawake wawili hapa waliumbwa. Ndio akaanza kuelezea sasa kwenye Mwanzo, ile Mwanzo 1:27 aliisoma hiyo. Ehe. Ngoja tuisome sasa tuweze kuona Bwana jinsi alivyokuwa. Alisema hivi, Mwanzo 1:27 ni tofauti na Mwanzo 2:18-25. Huyu mke wa Mwanzo 2:18 ndiye Hawa.
Okay.
Hapa mke aliumbwa kwa ubavu, aliumbwa kwa ubavu, si kwa udongo.
Ndio. Okay.
Akadai kwamba huyu ndiye Hawa.
Ndio Hawa mwenye ndio Eva.
Ila Lilith ni yule wa kwenye Mwanzo 1:27 ambako maandiko yanasema tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Ndio.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Anasema huyu ndiye Lilith.
Ndio.
Aliumba kwa mfano wa Mungu na aliumba kwa udongo.
Ndio.
Ila huyu wa Mwanzo 2 ni mwanamke mwingine ambaye ni Hawa, yeye aliumbwa kutoka kwenye ubavu wa nani?
Okay.
Wa Adam. Na alivyokuwa akielezea. Na akasema kwamba hizo habari huwezi kuzipata kwingine kwenye Biblia mpaka uzipate kwenye vitabu vingine. Lakini pia ni nukuu wote waliokuwa wanasema ili niingie kufafanua.
Sawa.
Alafu pia tukienda kwa Mwalimu Christopher Mwakasege, naye anasema ile Mwanzo 1:27, anasema mwanamke wa sura ya kwanza ni yupi? Anauliza kwamba kuna wanawake wawili hapa. Huyu ni Christopher Mwakasege.
Okay.
Anasema ukienda kwenye YouTube ukatafuta somo imeandikwa mwanamke ni nani kibibilia, unampata Mwakasege.
Okay.
Je, mwanamke ni nani kibibilia? Unapata balizi. Anasema hivi, namnukuu. Anasema Mwanzo 1:27 na Mwanzo 2:21 hadi 23 kuna wanawake wawili hapa. Ndio nauliza huyu mwanamke wa Mwanzo 1:27 ni yupi na mwanamke wa 2:21 au kuanzia 18 hadi 25 ni yupi?
Okay.
Akasema kwa sababu hawa hawafanani, kwa sababu hawafanani, sura ya kwanza na mwanamke na sura ya pili na mwanamke. Huyo ni Mwakasege. Hata yule bwana nani Isaya, hata Lusekelo anasema vile vile. Mara nyingi anasema, namnukuu Mwakasege anasema mara nyingi watu wakizungumza uumbaji wa mwanamke wanamzungumzia mwanamke wa sura ya pili tu aliyetoka katika ubavu wa Adamu, ndio maana akaitwa mwanamke. Mara nyingi Adam anasema eti mwanamke wa sura ya kwanza hakutwaliwa katika ubavu wa Adam, bali alitwaliwa katika neno. Huyu hawamzungumzii kabisa aliyeumbwa kwa mpigo na Adam. Huyu Mwakasege huyo, kwamba watu wengi wakielezea mwanamke wanaelezea mwanamke yule wa sura ya pili aliyeumbwa kutoka kwenye ubavu wa Adam, ila mwanamke wa sura ya kwanza hawamuongelei. Huyu mwanamke wa sura ya kwanza alitwaliwa katika neno.
Okay.
Ina mnukuu Mwakasege ndo akasema kwamba mwanamke wa sura ya kwanza ni yupi na mwanamke wa sura ya pili ni yupi. Huyu Mwakasege anafundisha na yeye yale yale kama Isaya kama Lusekelo. Sasa huu ni upotoshaji mkubwa. Sasa hebu tuangalie sasa ukweli wa mambo ya maandiko haya ambayo amekuwa anayatumia kupotosha, kudai kwamba kuna wanawake wawili. Je, Hawa ni wanawake wawili au ni mwanamke mmoja? Tutaweza kuangalia kama ni mmoja kwa nini?
Okay.
Ehe. Si mpaka umenielewa mpaka hapo.
Nimekuelewa.
Hebu tusome sasa Mwanzo 1, hebu tusomee Mwanzo 1:27.
Mwanzo 1:27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Hebu anze 26 hapo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho nchini.
Ehe.
Natamani ungekuwa unanifafanulia huu mstari vile vile. Unaonekana watu waliumbwa hapa hapa tayari wakiwa katika wingi, maana labda wawili. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, alafu huyo mtu wakatawale samaki wa baharini. Hiyo wakatawale.
Sasa hapo unaposoma ndio maana nikasema subiri usome twende polepole niweze kufanulia kitu hapa.
Sawa. Sawa.
Iko hivi, alafu na huyu soma kwenye Mwanzo hiyo 2:18.
Ngoja nimalizie basi 27.
Haya.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
Sasa hili wanapokuja kuchanganyikiwa na kupotosha, kwa sababu ni elimu ndogo tu, shida ni elimu. Hapa shida ni shule tu.
Okay.
Utaelewa vizuri hapa kwamba huyu mwanamke aliyeumbwa hapa na Adam ni tofauti na wa sura ya pili.
Sawa. Sawa, twende sasa hiyo sura.
Nenda sura ya pili tuanzie 18 hapa.
Mwanzo 2:18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Nitamfanyia msaidia kufanana naye. So ukienda chini hapo, Mungu aliumba wanyama wa aina mbalimbali lakini hakuonekana kumsaidia katika wanyama aliowaumba. Twende 21 hapo.
Mstari wa 21, kwanza 18, ngoja niendelee tu. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndiyo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Asante sana. Sasa wakifika hapo wanasema unaona kwamba huyu ni mwanamke mwingine, na ndio maana mwanamke maana alitwaliwa katika mwanamume.
Katika ubavu.
Ndio maana mwanamke. Kwa hiyo ni mwanamke mwingine ambaye ni wa pili ni Hawa, ila mwanamke Lilith anapatikana kwenye Mwanzo 1:26 na 27. Hebu soma 2:7 hapo.
2.
Wanadai kwamba yeye aliumba kwa udongo, akiumba sawa na Adam, ndio maana alikataa kumtia Adam Lilith, akimwambia mimi na wewe material yetu ni moja, ni udongo, siwezi kukutii. Soma.
Sura ya pili 7 Mwanzo inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa kiumbe hai.
Wanasema unaona Lilith na Adam aliumbwa kwa udongo, ila Hawa aliumbwa kwa ubavu wa Adam, si kwa udongo. Kwani wanawake wawili tofauti. Kwa upotofu hata wale waliokuwa wanasema sio Talmud, wale wa vitabu vinaitwa Zohar, vile vitabu vinaitwa the Alphabet of Ben Sira, navyo vilikuwa vinajaribu kutafsiri mstari hii kwa uongo wa kupotosha watu. Sasa tuangalie, hawa ni wanawake wawili tofauti au ni mwanamke mmoja tu? Ndio utagundua bwana simulizi kwamba shida ni shule tu. Sasa turudi hapo Mwanzo 1:26. Na umesema tufafanue kwamba inaonekana aliumba watu wawili kwa mpigo hapo.
Ndiyo. Sawa.
Tufafanue hapo kwa pamoja.
Sawa. Sawa. Mwanzo 26. Sawa, twende mwalimu.
Soma.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki.
Ngoja tuende pole pole.
Mungu akasema,
Hapo kuna mstari A na B juu hapo. Unapoona kuna kituo juu, kuna koma, ni mstari A huo kwenye Biblia.
sawa.
Ukienda kwenye mstari, ukienda B inakuwa inaongea kitu kingine.
Sawa.
Hilo kwa usomaji wa Biblia ujue hiyo point.
Sawa.
Wasomaji popote, watazamaji wangu, unaposoma Biblia mstari mmoja unaweza kuwa na A, B mpaka C.
Okay.
Kwa unapokuta kuna koma juu, kituo kiko juu na koma iko chini mkwaju, maana yake hii ni sentensi moja. Alafu unapo inayoendelea ni sentensi nyingine.
Sawa.
Hebu soma hapo.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Umeona kitu gani hapo? Kwenye kuna kitu gani hapo?
Hapo hapa kuna koma na kituo.
Kituo na koma. Ehe, hiyo ni sentence imeisha.
Ndio.
Sasa unapokuja wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote, inaonekana wako wengi.
Ndio. Okay.
Sasa jiulize, huko tuumbe mtu kwa mfano wetu, manake ni huyu, lakini huku wakatawale, mbona wameshakuwa wengi tena ghafla?
Ndio. Okay.
Vipi? Unaona? Sasa hapa hii sura ya kwanza ilikuwa inalenga kitu gani?
Okay.
Sura ya kwanza inasema hapa ni mutasari. Inasema Mungu aliumba mtu mume na mtu mke kwa mfano. Hapa ni mutasari wa uumbaji, haionyeshi majina.
Okay.
Imetaja majina hapo kwamba kuna Lilith hapo.
Hapana.
Sasa wanaosema Lilith wanapata wapi wakati majina hajasemwa hapo?
Okay.
Na Biblia imesema mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, ya siri ya Bwana Mungu wetu. Hapo hayajatajwa majina kwamba ni Adam au ni Hawa. Hamna majina hapo.
Ndio.
Si umeona mwenyewe?
Ndio.
Hamna majina.
Hakuna jina la Lilith.
Hakuna Lilith wala hamna jina la Adam.
Ndio.
Amesema tumuumbe mtu, hajulikani ni nani, ni Adam ama sio Adam. Tangalia mbele kwamba ni Adam au sio.
Sawa.
Sasa hapo imetumia lugha ya jumla tu, ikaonekana kama kuna wengi, ndio inatumika pale.
Ndio. Ndio.
Andiko hili linataja uumbaji wa mwanamume na mwanamke kwa pamoja bila kutaja majina yao. Ili tamko la jumla la uumbaji wa binadamu wote likionyesha kwamba Mungu aliumba jinsia mbili tangu mwanzo. Andiko hili alitaji mke wa kwanza wa Adamu aliyekuwa tofauti na Hawa.
Okay.
Manake hili linaelezea uumbaji wa jumla.
Okay.
Unajua iko hivi, Waebrania walikuwa na tabia moja. Kwa mfano ile sura ya kwanza yote ile inaongelea muhtasari wa uumbaji. Waandishi wa Kiebrania walikuwa na tabia moja. Wanataka kuandika habari wanaanza muhtasari.
Okay.
Baadaye sasa wanaanza kudadavua, kufafanua, kunyambulisha kwamba ule muhtasari ulikuwa unalenga nini.
Sawa sawa.
Nafikiri hata hiyo leo watangazaji kwenye taarifa za habari nyingi wameiga kitu hicho. Kwambia hii sasa taarifa ya habari, huu ni muhtasari wake.
Ndio.
Sasa mtu anaweza karuka na muhtasari tu bila kusikia maelezo yamekuwaje.
Okay.
Sasa hii Mwanzo sura ya kwanza yote inaelezea muhtasari wa jumla, general language ya uumbaji.
Okay.
Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mara huku B wakatawale samaki, mbona ushakuwa huku ni mmoja ushakuwa wengi? Ni nini sasa? Sasa tuende sura ya pili sasa ndio inaenda kudadavua sasa kwamba jamani, ule uumbaji ambao tumeongea kwa lugha ya jumla kwenye sura ya kwanza kwamba Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, wakatawale ni nani, waliumbwa umbwaje, eh? Yaani ile uumbaji wao ulifanyika fanyikaje, ndio sura ya pili sasa unaanza kudadavuliwa.
Okay.
Hii 1:26-27 Mwanzo ni muhtasari tu. Sasa tunapokwenda sura ya pili ndio inaenda kudadavua, na utakuja kujua kwamba huyu aliongelewa kwenye Mwanzo 1:26-27 ni Adam na Hawa, wala sio Lilith.
Okay.
Tunapata wapi hayo? Twende sura ya pili hapo. Hebu anza mstari wa 4 hapo.
Sura ya pili mstari wa 4. Sawa. Anasema mstari wa 4.
Hebu anzia moja hapo ili mtazamaji apate picha fulani. Mwanzo hiyo 2:1.
Basi mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Ndio anatudadavulia hapo.
Okay.
Ile Mwanzo imeeleza uumbaji mpaka siku ya sita. Mpaka siku ya saba akaacha kuumba. Kwani aliacha? Anaanza kudadavua mwandishi hapa Musa. Anaanza kudadavua Musa yale muhtasari wa sura ya kwanza ule.
Okay.
Nenda mstari wa 4 hapo.
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Hivyo ndivyo vilivyoumbwa vizazi vya mbingu na nchi siku ile.
Okay.
Anarejea wapi sasa? Kwenye Mwanzo kule sura ya kwanza.
Alipokuwa naumba.
Kama alivyokuwa naumba, hivi ndivyo vilivyoumbwa. Viliumbwa umbwaje sasa? Twende mstari unaofuata sasa. Anaanza kudadavua sa Moses.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Sasa tukienda kule Mwanzo ile sura Mwanzo 28 inasema mche wa kondeni utakuwa ni chakula chenu, mboga za majani, sijui nini, tumesoma pale.
Ndio.
Lakini lugha ya jumla.
Okay.
Lakini viliotaota.